Wa kawaida urais wake umeishia hapo baada ya bendera yake kushushwa, na sasa tunaanza kumuita rais mstaafu moja kwa moja kutoka hapo.
Kuna watu wanauliza walinzi wanahama sasa hivi.
Naam.
Kuna watu wanauliza walinzi wanahama sasa hivi.
Katika hali ya kawaida sasa, naam, Dr.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kitendo kinachofuata sasa, namuomba rais aliyemaliza muda wake aelekee kwenye jukwaa la kumwapishia rais mteule.
Jakaya Kikwete. Naam, Dr. Jakaya Kikwete sasa anaondoka kwenye kile kibanda, anaongozwa kwenye kibanda ambacho rais mteule ataapishwa kwa nguvu kabisa na uimara. Anapokelewa na Jaji Othman Chande, mwenyeji wake hapa wa shughuli hii. Na sasa shughuli ya kumwapisha rais mpya, rais wa awamu ya tano wa Tanzania Dr. Magufuli ndio inawadia. Wanakumbatiana pale vizuri kabisa, anamwambia sasa na kukabidhi bwana. Anasalimiana pale na viongozi wa kidini, Sheikh Zubeir na viongozi wengine. Naam, ametua mzigo na shughuli pevu.
Angali bado rais na anaendelea kufuata utaratibu wa pale kwenye kile kijumba. Sasa shughuli imehamia kwenye kile kijumba maalum, kimepambwa vizuri, bendera ya Tanzania, viongozi wakuu wote wako pale.
Naam,
Tusubiri na tuone utaratibu utakaoendelea pale chini ya katibu mkuu kiongozi Balozi
ambaye ndio mkuu wa shughuli zote pale sasa linatolewa nje.
Barua. Nini gari tofauti na ile?
Hii gari ni nyingine, hii ndio kwanza inaingia ndani, haitoki nje, inaingia inatoka nje kuingia ndani.
Hii ni gari tofauti na ile.
Sasa hii itakuwa na kazi maalum
Ngoja tuone.
ya kumbeba
Ngoja tuone nini kitatokea hapa. Jeshi nalo lina mambo yake, protocol nalo lina mambo yake.
na mipango yake, mipango tu kabisa katika hali ya kusubiri mambo yatimie. First Lady amemaliza muda wake, Mama Salma Kikwete, na First Lady mpya anayeingia Mama Janet Magufuli. Ni siku muhimu kabisa ambayo ilisubiriwa kwa hamu sana, tarehe 5 ya mwezi Novemba 2015, baada ya siku kadhaa tu zilizopita, siku chache za kuchaguliwa kwa Dr. Magufuli, na sasa hivi leo anaapishwa na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Othman Chande. Rais Uhuru Kenyatta sasa anaonekana pale, alikwisha ingia naye. Naam, hii ndio safu kamili ya rais na makamu wake ambao anamaliza muda wake, Dr.
Ameingia kimya kimya.
Bilal, na wote ni madaktari hao, Dr. Jakaya Kikwete na Dr. Mohamed Gharib Bilal.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tukio linalofuata hivi sasa ni Rais mteule Mheshimiwa Dr.
Naam, sasa tusikilize mwongozo wa mshereheshaji wa shughuli.
John Pombe Magufuli kuapishwa.
Kiapo. John Pombe Joseph Magufuli.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu Kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu, kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, bila upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kukabidhiwa katiba, tukio linalofuata hivi sasa ni kuketi kwenye kiti cha jadi na kukabidhiwa ngao na mkuki. Anayemkabidhi Rais Magufuli mkuki ni Mheshimiwa Balozi Job Lusinde. Tukio linalofuata ni kukabidhiwa ngao, tukio ambalo linafanywa na Sheikh Ali Hamad Bakari kutoka Zanzibar. Tukio linalofuata hivi sasa litakuwa ni la makamu wa rais mteule Bi Samia Suluhu Hassan kula kiapo.